Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika siku nyingine katika mfululizo wa kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa shuhuda mbalimbali ambazo Mungu amekuwa akizitenda katika maisha yetu. Shuhuda hizi zinaweza kuwa ni za nyakati ambazo tumezipitia ngumu, na katika hizo ngumu tumeona ambavyo Bwana akitupigania, lakini pia zinaweza kuwa katika mambo mazuri ambayo Bwana pia ameyatenda katika maisha yetu. Na ninayekualika ninaitwa Spora Mseli Molo Ntalima, na siko peke yangu, ninao wageni hapa. Niko na familia ya ndugu Timotheo Richard. Pamoja nami tutazungumza mengi na kuona vile ambavyo tunaona mkono wa Bwana unavyofanya kazi katika maisha yao. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Habarini ya majukumu,
Salama.
Njema,
mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
tunaendelea vizuri.
Amina. Naam, mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi kwa siku ya leo, ni kualike basi ujumuike nasi katika ombi la ufunguzi. Mungu wetu uliye mwema sana, tunakushukuru kwa upendo wako katika maisha yetu. Umekuwa mwema kila inapoitwa leo, tunapopitia magumu, bado umeendelea kujidhihirisha katika maisha yetu. Wakati huu niko na ndugu zangu hawa, Mr. na Mama Salome pamoja nami wakiwa na mambo mengi ya kushuhudia ukuu wako katika maisha yao. Ombi letu tunapomaliza kipindi hiki, awepo mtu ambaye ataguswa na zaidi ya yote kusogezwa karibu na msalaba wako. Tunaomba haya tukiamini utatuongoza, kwani tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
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 Karibuni katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Asante.
Asante.
Naam, na kabla tujaenda mbali, pengine tungetamani kufahamu historia yenu kwa uchache. Mlioana lini? Na hapo kwenye kuoana tutazungumza mengi. Tuanzie kwanza hapo.
Ah, sawa kabisa.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Salome Timotheo au Mama Emanueli. Kuoana kwetu tulioana mwaka 2017 mwezi wa tatu, wa pili tarehe 3.
Wa pili tarehe 3.
Ndiyo.
Na pengine sasa mlikutanaje?
Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza.
Amen.
Mimi kama mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu sikutegemea na wala sikudhania kwamba kuna jambo ambalo mbele yangu litakuja litokee, aidha niwe na mtoto au nije kuolewa, kulingana na vile jinsi nilivyo. Kiukweli Mungu wa ajabu.
Amen.
Mimi kukutana kwangu na huyu, huyu alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa tuseme anafanya biashara ndogo ndogo za kujumua mahindi na mayai. Na wakati huo mimi nilikuwa naishi na shangazi yangu. Tukakutana, akaniambia kwamba ananipenda. Lakini wakati ule na nikawa najiuliza maswali. Nikasema mimi siwezi kutembea na ni mtu ambaye ninatambaa kwa kutumia mikono. Sasa je, nitawezaje kuolewa niishi na mwanaume na wakati huo siwezi kufanya zile kazi nzito? Lakini nikamwachia Mungu, nikasema huenda Mungu ana makusudi, ni kwa nini amelileta hili? Wakati ule namwambia shangazi yangu, kwanza shangazi alijaribu kukataa.
Akasema haiwezekani.
Akaniambia haiwezekani. Wanaweza akakuchukua alafu akaenda kunyanyasa. Ni bora niishi na wewe hivi hivi kwa sababu mimi wazazi wangu walishafariki ni muda mrefu sana. Kwa hiyo nimelelewa na bibi yangu, ndio nikaja baadaye nikaanza kulelewa na shangazi kulingana na changamoto za hapa na pale zikanifanya nitoke kwa bibi nije kwa shangazi yangu.
Shangazi.
Shangazi akajaribu kukataa, nikamwambia shangazi, huwezi jua Mungu ana makusudi gani kukileta hiki kitu. Kweli shangazi akasema, bado shangazi yani akawa ana kigugumizi, akawa haamini.
Amin.
Lakini mimi nikamwambia shangazi, Tumwachie Mungu, yeye atajua ni kwa nini ameniletea mtu huyu. Tuachie Mungu, yeye ndiye atakayejua namna atakavyoishi na jinsi nilivyo. Kiukweli shangazi mpaka hapa akalipokea, japo kwa wasiwasi sana.
Hapo ni mmekuwa sasa mlianza, unajua kawaida najua mahusiano kama mahusiano yanavyokuwa, mnakuwa watu wa chumba nini, marafiki marafiki.
Lakini akasema
Ni mlikuwa mmeshakaa kwenye mahusiano kwa muda fulani kama miezi 3, anakuja anakusalimia nyumbani nini.
miezi kama 3. Ndio. Basi na wakati huo anakuja sasa, sikumwambia shangazi haraka haraka. Nikataka nijue kwanza. Basi baadaye shangazi alivyolipokea akasema lakini nitaona namna mtakavyokuwa mnaishi. Nikasema sawa. Hiyo mwezi wa pili huo tarehe ngapi hiyo ndio nikawa naolewa na huyu. Tukaanza maisha sasa. Na tulivyoanza maisha
Hapo hapo kabla tujaenda kwenye maisha, ninarudi kwako Bwana Timotheo. Wewe ulikuwa mfanyabiashara wa hizo shughuli za mahindi, mayai.
Ndiyo,
Inawezekana ulikutana na wengi sana pia huko njiani, lakini ukaona dada Salome ndio chaguo lako la moyo.
ni kweli,
Pengine nini ambacho kilikuvutia sana kwenda kwake?
ni kweli kabisa. Asante. Mimi kwa kweli wakati huo nakuja kukutana naye nilikuwa mlinzi, mlinzi wa makampuni haya, sijui tuseme binafsi, sijui tuseme taasisi, yote ni sawa.
Ndio.
Wakati huo ni mlinzi, sasa nikiwa nimepokea mshahara wangu ule wa mwisho wa mwezi, ndio naona eneo la kujumulia mayai ni huko kwa shangazi yake.
Aha, kumbe hapa palikuwa ndio sokoni.
Ndiyo.
Hiyo imekaa vizuri na.
Ndiyo. Kwa hiyo mayai yalikuwa kwa ajili ya kuuza, mahindi kwa ajili ya kutumia ndani, kutokana na kwamba mahindi kwa wakati huo bado yalikuwa na bei, kwa hiyo nilikuwa nayaandaa mapema ili watakapopandisha zaidi, mi ndani nisihangaike. Basi baada ya kufika huko, mara ya kwanza nikamkuta huyu Salome.
Ndio anakuuzia sasa pale.
Ndiyo, nikamuuliza eneo hili wanaoweza kuniuzia mahindi pamoja na kunijumulishia mayai wapo? Akasema ndio wapo. Basi
Ulikuwa tayari ni mtu ambaye unafanya hiyo biashara kabla ya hapo au ndio umeenda kuanza?
hapana, haikuwa ni mara ya kwanza. Hiyo biashara nimewahi fanya muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa nimesimama hapo katikati. Ndiyo. Kwa hiyo nadhani ilikuwa mara ya tatu. Ndiyo.
Akakupokea.
Akanipokea. Nilipomuuliza kwamba naweza nikapata wateja wanaouza mahindi pamoja na wanaojumulisha mayai, akanijibu ndio unaweza kupata. Basi nikamuuliza nawapataje? Akaniambia ni majirani zangu, wengine ni marafiki zangu. Basi kwa mara ya kwanza akawatafuta wale watu, wakanijumulishia mayai pamoja na kuniuzia mahindi, kisha nikarudi nayo Mbeya. Wakati huo mimi nakaa Mbeya na ulinzi nafanyia Mbeya pale pale mjini. Kwa hiyo nikarudi kwa mara ya kwanza, mara ya pili tena nikamrudia, ambapo ni mwezi mwingine tena. Kwa hiyo kila nikipokea tu mshahara ndio nashuka.
Unaenda pale pale.
Ndio ni pale pale, kituo ni kimoja. Ndio.
Nini sasa ambacho kilikuvuta sana sasa ukasema okay, nimeamua kufikia kuchagua mwenzi wa ndoa na awe Salome?
Asante. Kilichonivutia kumuoa huyu, kwanza kabisa naweza kusema ni Mungu ambaye alinisukuma kwenda kuonana na huyu na pia kuniunganisha naye. Na wakati huo wanawake walikuwa wengi na foleni ndefu kwa ajili ya kunitaka niwaoe. Lakini mwishoni yote Mungu aliyapangua. Akanionyesha huyu, kisha nikakaa naye. Kukaa naye, nilikaa naye kwa zaidi ya mara mbili.
Unajaribu kumpanga bwana, mimi yaani alipokea kwa urahisi kweli?
Ndiyo. Hapana, alipokea kwa mshituko sana, maana hakuamini kabisa kwamba mimi mzima kabisa naweza nikamuoa yeye. Kwa hiyo ikawa ni mshituko. Hivyo Akasema nitatafakari. Kwa mara ya kwanza akasema nitatafakari, kwa mara ya pili nitatafakari, na kwa mara ya tatu ndio akasema ombi lako limekubaliwa.
Ulilipokeaje sasa binafsi hapo?
Kwa kweli nilifurahi sana tena sana, kwa sababu mimi chaguo langu kubwa nilikuta ni huyu. Nadhani siwezi kusema nilijisukuma mwenyewe, ndani yangu alikuwepo Mungu.
Amina.
Hivyo ndiye aliyekuwa ananisukuma na kunionyesha mwanamke huyu.
Na pengine sasa umefikia hatua sasa ya kwenda kumuoa.
Ndio.
Wazazi wako walikuwa maeneo hayo, na kama ndio walikuwa maeneo hayo, wenyewe walipokeaje?
Kwanza mimi ni mzaliwa wa Mbeya vijijini, sio mjini. Sehemu yetu inaitwa Umalila, na hatupo ndani ya Umalila ila tupo pembezoni mwa Umalila. Kwa hiyo wazazi wangu wapo huko.
Walikuwa wako huko. Haya, sasa tumeamua, tumeshapata mchumba, tunataka kuoana.
Ndio, wakati ndio. Ndio.
Ehe.
Basi mimi kwanza sikuwashirikisha wazazi.
Kwa nini?
Niliona hawatalipokea haraka, ila nimlete ndani kwanza ndio nimpeleke.
Oho.
Ndio.
Kwa ukaona ukianza kuwaambia watakuwekea vizingiti vizingiti.
Ni kweli kabisa.
Ehe. Na je, ulikuwa pengine na marafiki ambao uliwashirikisha hili jambo lako kabla?
Ndio. Hapana, nina rafiki mmoja tu, naye ni mzaliwa wa kwetu huko huko.
Ulimwambia yeye?
Nilimwambia, na hivyo huyu kijana naye tulikuwa walinzi kampuni moja. Tunapendana sana tangu utotoni, na hivyo tumekuja kuishi tena mjini pamoja, na saizi yeye ameshaoa. Hivyo tulienda naye. Bwana mdogo, ndio, ndio.
Kujitambulisha sasa, maana ndo ndugu yako wa karibu.
Nikasema bwana mdogo, twende tukamchukue shemeji yako. Basi bwana mdogo akauliza, tangu lini unataka kuoa wewe? Mbona una ndoto hiyo? Nikamwambia waamini tu hivyo twende. Kufika kule akakuta ni mke wangu huyu, alafu ni mlemavu wa miguu. Akaanza kushangaa, we ndicho ulichoniletea huku? Akashangaa.
Ukamwambia ehe.
Basi nikamwambia tu, umemuona ndio, nimekutambulisha. Utashangaa ndio, lakini huyu ndiye chaguo langu.
Ndiye yeye.
Alishangaa sana, hakuamini mpaka akasema turudi. Lakini nikasema
Akakwambia hapana, wewe hauko serious, tugeuze.
ndio, nikasema kama unarudi basi rudi mwenyewe, ila mimi sirudi.
Ila mimi ehe.
Ni kweli alirudi, akaniacha peke yangu.
Akakuacha peke yako. Tukomee hapo, twende kwa mapumziko.
Ndio. Asante.
Tukirejea tutaona sasa ilikuwaje, safari hiyo ya kwenda kuchukua mke iliendeleaje.
Asante. Asante.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naamini umefuatana pamoja nami kuanzia tulipoanza kipindi. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, turejea kwako hivi punde, na nikusihi usiondoke kando ya runinga yako. Tumerejea mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na hivi sasa tunaendelea na sehemu hii ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Leo kama ndio kwanza unajiunga nasi, niko na familia ya ndugu Timotheo Richard pamoja nasi, wanatueleza hapa safari yao ya upendo, lakini safari ambayo ndani yake ina mkono wa Bwana kwa namna ya pekee. Tulipokuwa tunaenda kwa mapumziko, tulikuwa tumeishia pale kwamba umeenda sasa kuchukua mke, rafiki akakuacha, ikawaje sasa?
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa. Asante. Rafiki yangu aliposema basi kumbe ndiye huyu, akashangaa, akasema mimi naondoka. Basi nikasema hakuna shida, nitakukuta huko. Basi rafiki yangu alipoondoka, mimi ndio ukawa wakati wangu wa kukaa na Salome mpendwa wangu mke, ambaye alikuwa ni mke mtarajiwa na sasa ni mke halisi wa ndoa. Ndiyo.
Na pengine sasa tukirejea kwako Salome, mzee ndo ameshakuja hapo, shangazi yeye alikutoa kwa masharti fulani, na pengine ni mahari aliambiwa atoe kwanza, au ilikuwaje?
Hapana, hakunitoa kwa masharti yoyote. Sipokuwa tu nilivyomwambia kwamba mimi naondoka, hakuwa na masharti aina yoyote ile. Akaniambia basi nenda, ila utaniambia kitakachokuwa kinaendelea. Endapo atakuwa anakunyanyasa au anafanya kitu chochote kile, utaniambia.
Mm. Mhm.
Nikasema sawa shangazi, basi nikawa naondoka.
Safari ikaanza, akabeba mizigo, mzee akabeba mizigo, mkaelekea nyumbani.
Ndiyo, ndiyo.
Ehe, haya tunaanza sasa maisha yenu ya ndoa. Wewe Salome, kwa changamoto ambazo unazo, unapaswa ufanye majukumu ya nani? Ya mama, lakini kwa namna moja au nyingine yanaweza akawa yawe magumu. Lakini pia baba, wewe umekubali kwa hali zozote.
Ndiyo,
Maisha yenu ya ndoa sasa pale mliweza kuyaanzaje anzaje na mlikuwa mnafanyaje fanyaje ili kuhakikisha furaha yenu ile ambayo mmeipanga mlianza nayo kuanzia pale mwanzo inaendelea kudumu?
sawa kabisa.
Mm.
Baada ya kuoana, kuanza maisha rasmi ya ndoa,
Mhm. Mlienda kufunga ndoa ya serikali au mlifanya mila za kimila?
hapana, hatujafanya mila wala serikali, ila saizi tunaandaa mpango wa kubariki baada ya mambo kukaa sawa, kwa sababu hapo kubariki nahitaji uandae angalau tu fedha kwa ajili ya kasherehe nyumbani.
Mm. Aha. Mhm.
Hatuwezi tukasema ukumbini ni gharama.
Mhm. Ehe.
Ndiyo, kwa hiyo ndio maandalizi tulionayo kwa sasa.
Mm. Kwa wakati ule mliechukuana tu mkaenda mkaanza kuishi.
Hivyo ndiyo.
Haya, tukianzia hapo sasa, majukumu yenu ya maisha ya ndoa ya kifamilia yaliweza kuendaje? Mhm.
Kwanza baada ya kuanza maisha rasmi ya ndoa, majukumu yalivyoanza kwenda ni kwamba kwenye ulinzi niliacha.
Mm. Mm. Kwa nini uliacha?
Niliacha kwa sababu kila ninapofanya nikitarajia kwamba napata fedha kamili kwenye mshahara wangu, nakuta napewa pungufu.
Mhm. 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 Yaani ilikuwa ni kwa makubaliano au ilikuwa ni kwa makubaliano?
Unaona? Kwa makubaliano inatakiwa upewe mshahara kamili, lakini sasa nakuja kuishia sio kamili tena, ni pungufu.
Ehe.
Baada ya kuoana, kwanza kwenye ulinzi niliacha, na kilichonifanya niache ulinzi ni kwamba nilikuwa natarajia nipate mshahara kamili katika fedha ile iliyopangwa, lakini nakuta ni pungufu.
Mhm. Mhm. Wakati siku zote ulikuwa unapata kiwango fulani, na walikuwa wamekuambia jambo lolote au ilitokea tu ghafla?
Ni kweli, manake hawakuniambia jambo lolote, waliniambia mshahara ni 100,000, wakati huo ni 100,000 na saizi ni 140,000, wengine 130,000.
Mhm. Mhm.
Wakaniambia kwamba mshahara ni 100,000, nikakubali kuingia.
Mhm. Mhm.
Kuingia na kuja kupokea mshahara wangu siku ya mwisho wa mwezi, na kuja kupokea pungufu.
Mhm.
Natarajia nipokee 100,000, na kuja kupokea shilingi 67,000. Zingine hizo zimeenda wapi?
Mhm.
Wakaniambia ulianza tarehe ya mbele. Nilianza tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2017. Lakini wanakuja kuniambia kwamba nilianza tarehe 9.
Mhm. Kwa hiyo wamekukata.
Kwa hiyo siku tatu hizo ndio mshahara wako uliokatwa huyu.
Eh.
Kwa kweli niliumia sana, ndio nikaamua kuacha rasmi, nikabuni biashara nyingine, nikaona nianze mkaa, kuuza mkaa.
Mhm. Wakati huo sasa mama ndio yuko ndani, mmeshafikisha hata mwezi sasa hapo.
Wakati tayari tuna mwezi ndani.
Ehe.
Ndiyo.
Na hiyo biashara ya mkaa ukaamua uianzishe hapo, unatoka sasa mahali pengine au ni hapo hapo nyumbani?
Manake najumua eneo lingine nauzia nyumbani, maana siwezi kwenda mbali na mke wangu.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo nilianza na biashara hii ya mkaa, mwishoni ikawa ngumu.
Mm.
Kwa nini ikawa ngumu?
Mm.
Ninakojumulia wakaanza kukamata kwa sababu leseni sina.
Ya kuuzia mkaa.
Ndiyo.
Mhm.
Kwa hiyo kuanzia hapo
Maisha ukaona sasa mtazamo wa maisha unakuwaje hasa baada ya kuanza familia kwako binafsi?
kwa kweli kuendelea na maisha ya ndoa mimi sikujuta.
Mhm. Mhm.
Maana hata ndio ni kweli kubadilika yalibadilika, lakini nisingeweza kujuta kutokana na kwamba tayari nimeshaingia kwenye ndoa, nikubaliane na hali zote.
Lakini kiuhalisia kama vile mambo yalibadilika. Mhm. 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 Mhm.
Ndiyo.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi kwanza nipumzike kwenye mambo ya mkaa, nikaingia kwenye mambo ya udobi.
Kufua nguo.
Ndiyo, nikawa nafua za kiume tu.
Mhm. Mhm. Na zenyewe ulikuwa unafungua ofisi au inabidi ufanyie tena hapo nyumbani?
Hivyo hapana, nafanyia nyumbani.
Mhm.
Maji nachota mtoni, manake tulipopanga sisi korongo linalopitisha maji halipo mbali.
Mm. Mm.
Hivyo naenda nachota kule nafulia nyumbani.
Mhm.
Ndiyo, hiyo ndio kazi niliyoendelea nayo. Afadhali hii imekuja kutuendeleza Katika maisha yetu tumedumu nayo mpaka mke wangu anapata ujauzito, bado nipo nayo.
Mhm. Mhm. Alipata ujauzito baada ya muda gani nyie kukaa pamoja?
Mke wangu alipata ujauzito baada ya miezi 10.
Miezi 10 ya kukaa pamoja.
Ndiyo, ndiyo,
Tukirejea kwako sasa, Bi Salome, uzoefu wako sasa wewe kwamba umeshaolewa, unatakiwa umpikie mume, uweke mazingira hapo nyumbani, ulikuwa unaweza kufanya hayo mambo?
Kazi kama kazi, kama ni kuosha vyombo au kupika, nilikuwa nafanya zote.
Mm. Mm. Mhm.
Isipokuwa upande wa kufua nguo ndo mpaka leo hii anafua mwenyewe.
Mm.
Aniruhusu nifue mimi, anazifua mwenyewe.
Ni kwamba ulikuwa huwezi, mikono inauma au eh?
Naweza, lakini yeye ndo ananifulia mpaka hivi sasa hivi.
Mhm. Mm.
Ila kama kazi ya kupika na kuosha vyombo na kudeki ndani naweza.
Unafanya mwenyewe. Mhm. Vipi sasa safari yako ya ujauzito, umeshaanza majukumu mengine kama mama mtarajiwa na uko kwenye hali hiyo, na unajua tunajua tumbo linaenda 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 kidogo kidogo kidogo, mwisho wa siku linakuwa kubwa.
ni kweli,
Wewe kwanza ulivyojisikia umekuwa mjamzito, ni nini kilikuja haraka haraka kichwani kwako?
ni kweli.
Kwanza nilimshukuru Mungu sababu kuna wengine hawapati kabisa watoto.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyoenda hospitali, wakati ule naenda kupima wananiambia na mimba ya miezi 3, nilifurahi.
Mm. Mhm.
Nikasema asante Mungu, sababu wapo wengi ambao mpaka leo hii hawana watoto.
Mhm. Wanahangaika. Mm.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu.
Mm.
Ndio.
Na safari yako ya ujauzito, najua wamama wengi huwa wakiwa wamebeba mtoto anapitia kipindi fulani kigumu cha kuugua ugua. Wewe kwako ilikuwaje?
Mimi namshukuru Mungu sikuugua sana.
Mm, mm.
Kiufupi niseme sikuugua.
Mhm.
Lakini isipokuwa mwishoni kabisa, wakati nimebakiza karibu wiki moja kujifungua, nikaanza kupata na yani kuna yani BP zikaanza kupanda na kushuka, zinapanda na kushuka.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa kliniki ya mwisho ninapoenda kupima, nikakuta wananiambia wewe unatakiwa ubaki, usiende nyumbani.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikasema kwa nini nisiende nyumbani na wakati huo nimebakiza siku kama, maanake walinipangia nijifungue tarehe 16 mwezi wa 10.
Mm.
Wakaniambia bado siku zako ni chache, lakini sasa kwa hali hii tuliyokuona nayo utakiwa kwenda nyumbani.
Mhm. Mm.
Nikasema dokta, naomba nipe dawa nirudi nyumbani.
Mhm.
Dokta alikataa, akasema unaweza kwenda nyumbani ukapatwa na matatizo, nitakayelaumiwa ni mimi.
Mm. Ni wewe. Mhm.
Nikasema sawa. Nikalazwa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nikalazwa ile Ijumaa, nikashinda Jumamosi, Jumapili usiku, yaani tuseme ni Jumatatu sasa.
Mhm.
Nikakuta wanasema waliponichunguza bado dokta akaniambia wewe utabidi ufanyiwe emergency kwa sababu hali yako sio nzuri.
Mm. Mhm.
Nikasema sawa.
Mm.
Ilifika Jumapili jioni hali ikabadilika.
Mhm.
Sasa mimi sasa hapo sijui kwamba labda mtu anapokaribia kujifungua labda kuna uchungu wa aina gani ambao unaanza kumsumbua.
Inakuwaje? Mm. Mhm.
Baadaye mimi nilipofika ile Jumapili nikajikuta hali inakuwa sio, nikajikaza.
Mm. Mm. Mhm.
Ilikuwa mida ya saa 8, nikajikaza kuanzia hiyo saa 8.
Mm. Mhm.
Inafika saa 9 bado tu najikaza vizuri, nikakataa, nikasema mimi niko vizuri. Wakasema hapana, mbona ulivyokuja jana na leo uko tofauti? Nikasema mimi niko vizuri. Nikalala nikajifunika.
Mhm.
Sasa bado watu wana kumbe wameshanigundua, lakini mimi nilikataa.
Kwamba wewe ehe.
Sababu ningewahi kusema na maana hiyo wangenifanyia operation mapema
Na kuziba kwa
Mm.
kabisa.
Mhm.
sababu ni maji
Nikakataa. Saa 10 hiyo, saa 11
Mhm.
ikija kunywa.
wakaniletea chakula.
Mhm.
Nikakataa kula kile chakula.
Mme wako
Kunywa.
Kuna shangazi yangu.
sasa hapo shangazi. Mhm.
Nikakataa, nikasema mimi nakula tu nini? Nakula tu samaki basi.
Mm.
Nikala kidogo tu nikaacha.
Mm.
Hapo bado nina maumivu sasa.
Mhm.
Nikalala. Saa 1 hali ikaendelea kubadilika.
Mm.
Anayudi ngoja
Inapofika saa 1:30 hapo sasa nikaona sasa uvumilivu umenishinda.
Ehe.
Ikabidi nimuite nesi.
Ehe.
Nikasema nesi, mimi najisikia vibaya.
Mhm.
Akasema sawa, ngoja nimwambie dokta.
Mm.
Kaenda akamuita dokta wangu yule aliyenipokea.
Mhm.
Akasema tumfanyie uchunguzi tuone.
Mhm.
Wakaniangalia akasema huyu yuko tayari, muandae twende naye.
Mhm. Mhm.
Basi wananiandaa, wananiweka drip za maji, wakanichoma sindano zile, wakaniandaa kila kitu, wakavuta kitanda, wakaniweka kwenye kitanda, wakanipandisha ngazi ya juu.
Maji ya uchungu. Mm. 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 Mhm. Mm. Wakati huo sasa hapo mzee ameshapata taarifa kwamba wewe hajui chochote.
Yuko nyumbani hana taarifa.
Mhm.
Basi ile saa 2 nikafika kule karibu na chumba cha upasuaji, nikakaa pembeni kama kule.
Mm. Mhm.
Wakati huo kuna mtu yupo kule ndani.
Mhm.
Walipomaliza nilikaa pale kwanza ile saa 2 mpaka saa 4.
Mm. Unasubiria mtu atoke au ehe.
Nasubiria mtu atoke.
Mhm.
Baadaye saa 4:30 ile wakaniingiza ndani. Hapo najitambua kabisa.
Mhm.
Wakaniingiza ndani, kunichunguza, wakakuta bado BP ziko juu.
Mhm.
Ikabidi waseme tusubiri kwanza kwa sababu haturuhusiwi kufanya operation mtu akiwa kwenye hali hiyo.
Mpaka kwenye hali hiyo.
Ndio.
Tuishie hapo dada Salome, na muda wetu umetuishia, na hivyo basi tunapata nafasi ya kuendelea tena siku nyingine katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Ndio. Sawa.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaishia hapa kwa juma hili, na hivyo basi ni kuandae ufuatane pamoja nasi katika juma lijalo ambapo tutaendelea na mwendelezo wa kipindi hiki katika sehemu ya pili. Tuko na Timotheo pamoja na Salome, wanao safari yao ya upendo yenye mkono wa Bwana mkubwa sana ndani yao. Nikusihi tu uendelee kusafiri pamoja nasi katika mfululizo ili uendelee kubarikiwa zaidi. Na tunafika mwisho hivyo, na hivyo basi ni kualike Salome utuletee ombi la kufunga. Kaka mzuri, tunaomba na mama anatuletea ombi la kufunga. Karibu.
Tuombe. Baba mtakatifu uliye mwema, asante Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu. Tazama, ulikuwa pamoja nasi tangu tunaanza, hujatuacha wala kutupungukia. Ni sasa wakati mwingine tena tunakwenda kuahirisha mpaka wakati ujao. Mungu, ninaomba umjalie neema hata anayeongoza hiki kipindi na wote waliopo hapa. Bwana, wafunike kwa damu yako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ndio uliotuunganisha, ni wa pekee Mungu wetu wa ajabu.
Amen.
Asante kwa kuwa Mungu ni mwema. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amina.
Amen.
Amina.